Allahumma salli ala sayidina Muhammad al-Fatih lima ughliq wal khatim lima sabaqa an-nasir al-haqq bil haqqi wal hadi ila siratikal mustaqim sallallahu alayhi haqqa qadrihi wa miqdarihi al-azim. Nawaitu ta'allum wa ta'lim wa tadhakkur wa tadhkir wa nafa wal intifa' wal ifada wal istifada wal hatha ala tamassuki bi kitabillahi al-aziz wa sunnati rasulih wa du'a ila al-huda wa dilalati ila al-khair ibti'a wajhi Allahi ta'ala wa ridha qurbi wa thawabi. Anasema tunaendelea
Mstari wa tatu kutoka chini.
na darsa yetu ya Murshidul Awam ukurasa wa 26. Wala budda fi kulli laila,
Tola alfajiri. Mstari wa tatu kutoka chini.
kutoka chini. Walau talaa alfajru, lau imechomoza alfajiri, wa fi famihi taamu, na katika mdomo wake kuna chakula. Sawa. Alafu fatarahahu halan, yani akaitema pale pale.
Fatwarahahu.
Walau talaa alfajiru, lau imechomoza alfajiri, wa fi famihi, na katika mdomo wake, taamun, chakula, fatarahahu halan, akaitema pale pale. Yani wakati alfajiri inachomoza, mdomoni kwake kuna chakula, ana tonge la nyama au ana tonge ya nini, ya nyama, akaitema pale pale. Swaha saumuhu inda al-arba, imeswihi funga yake mbele ya maimamu wangapi? Wanne. Wa in balaahu, na kama ataimeza, batala saumuhu, itakuwa imebatilika saumu yake. Wa alaihi alqadha, na ni juu yake aje alipe. Duna alkafara, kinyume na kutoa kafara. Lakini kauli hiyo inda thalathati, ni mbele ya maimamu watatu. Waqala Maliku, na amesema Imamu Maliki, alaihi alqadha, juu yake atalipa qadha, walkafara, na kafara. Walau sabaqa ma, lau sabaqa mau, lau yamemtangulia maji, almadhmadha awil istinshaq, lau yamemtangulia maji, yani bimaana alikuwa na skutua yakapenya kidogo, au kwa kuyavuta maji, ukiwa unachukua udhu unayavuta maji sasa yakapenya ila jaufihi, kwenda mpaka ndani, min ghairi mubalagha, pasi na kuyabeleghesha. Kubeleghesha maji ni kule kufanya sawa, sio hii kusukutua, kuyabeleghesha ile mtu anani yanakuja mpaka huku alafu anatoa, ndio kubeleghesha maji huko. Qala Abu Hanifa, Imamu Abu Hanifa anasema wa Maliku, na Maliki, yaftiru, atafungua, wa alaihi alqadau, na atalipa qadha, duna alkafara, kinyume na kutoa nini? Kafara. Waqala Shafi'i, na wanaposema hawa maimamu wote, hizi kauli zote tuzitie akilini, lakini kwa sababu sisi tunamfuata Imamu Shafi'i. Sasa pale anaposema Imamu Shafi'i ndio tufanyaje? Tupashikilie. Kote panatakiwa kushikiliwa, lakini kwa Imamu Shafi'i kwa sababu ndio tunamfuata, hiyo ndio inakuwa ni kauli mu'tamadu kwetu. Zote ni mu'tamad, lakini kwa sababu sisi tunamfuata nani? Imamu Shafi'i. Kwa hiyo na wale wanamfuata Imamu Maliki watashike ya Imamu Maliki, wanamfuata Abu Hanifa watashika, wanamfuata Imamu Ahmad Hanbal, sijui mnanielewa, Waqala Shafi'i, amesema Imamu Shafi wa Ahmadu na Ahmad, la yaftiru, hafungui. Hafanyeji huyo? Hafungui lau yamemtangulia nini? Maji kwa kusukutua au kwa kuyabeleghesha, hafungui. Saumu yake inaendelea vile vile. Walau baqiya baina asnanihi ta'am, lau kumebakia kati ya meno yake chakula, fajara bihi riqu, na yakapita mate, ila jaufihi, mpaka ndani, min ghairi qasdi, pasi na kukusudia, lam yaftir, atakuwa hakufungua. In ajaza an tamyizihi wa majihi, ikiwa ameshindwa kuyapambanua na kuyatema, inda al-arba. Sasa kauli hiyo ni ya maimamu wote wangapi? Maimamu wote wanne. Fa in balaahu amda, lau ameyafikilisha kwa hali ya kukusudia, batala saumuhu inda Shafi'i, imebatilika saumu yake mbele ya nani? Ya Shafi'i. Yani yeye amekusudia, ngoja nifanye hivi. Hawa mtu anasema ngoja yani nyunyuzie maji hapa bwana, saumu imenikamata sana, ili ni nani kidogo. Akikusudia hivyo basi atakuwa amefungua. Wa Ahmad waqala Maliku, Imam Malik asema la yabtilu, hilo halibatilishi bwana. Waqala Abu Hanifa la yabtilu in kana qalila, kama ni kidogo saumu haibatiliki. Wa huwa maduna alhimswa, na hicho kidogo kilichoingia mpaka ndani nikiwe ni usawa wa himswa, yani nini ile, yani kinani kidogo kama nini kunde hivi, sawa. Fa in kana qadraha, kikiwa ni kiasi chake, aftara, atakuwa amefungua. Walawim talaa balghama ma imkani tarhahu, lau
Amemeza mate mengi.
walau imtalaa balghama, lau atameza mate, yani mate yamejaa mdomoni, sawa, mate yamejaa mdomoni, maa imkani tarhahu, pamoja na kumwezekania kuyatema, wala wasala, lau yamefikilia tarifa lisani, katika ncha ya ulimi, la yabtilu inda Maliki. Yani ni hivi, mate haya ni mengi, yani yamejaa mpaka kwenye ncha ya ulimi huku, sawa. Alafu ilikuwa inamwezekania kufanyaje?
Na tena
Kuyatema. Hakufanya hivyo. Imam Malik anasema hatofungua. Imam Malik anasema hato wa Abi Hanifa wa inda Shafi'i wa Ahmad, lakini mbele ya Imamu Shafi na Ahmad, in qadara ala tarhahu wa lam yatrahuhu aftara, ilikuwa inamwezekania kuyatema na asiyafanyaje? Asiyateme, basi amefungua, kwa kauli ya Imamu Shafi na nani? Na Ahmad. Lakini Imam Maliki na Abu Hanifa wenyewe anasema hafungui. Yani kwa mfano zamani ilikuwa tunaambiwa msiwe una meza meza mate unafungua, walikuwa wako sawa, kwa sababu mate yakijaa mdomoni yakitoka nje ya meno, yani mate yako nje ya meno, ukiyarudisha ukayameza umefungua, sawa. Na mate yakifika huu sawa huu, ilikuwa una uwezekano kuyatema alafu hujayatema ukayarudisha, umefungua. Kwa kauli hii ya maimamu wangapi? Imamu Shafi'i na nani? Na Ahmad.
Imamu Maliki na Abu Hanifa wenyewe wamesema wa ajma'u ala anna man jamaa wa huwa saim, na wamekubaliana juu ya kwamba mwenye kumjamii mke wake hali ya kuwa amefunga fi Ramadhani, amida, hali ya kukusudia, kana asia, aweni mwenye kumuasi Mungu, wayabtulu saumuhu, na imebatilika somu yake, walazimahu imsaku baqiyatun nahari, na itamlazimu ajizuie asile na chochote mchana wote, wa alaihi alqadha, na ni juu yake atalipa qadha, walkafaratul kubra, na atatoa kafara kubwa. Ni lipi hilo kafara kubwa? Wahia itqu raqaba, ataacha huru mtumwa kwa wakati huo. Fa in lam yajid, kama hatopata, fasiyamu shaharaini mutatabiaini, atafunga miezi miwili yenye kufuatana. Sawa, mtu ambaye amekutana na mke wake mchana wa Ramadhani, falau aftara yauman, lau amefungua siku fi athnaihima, falau aftara yauman, lau amefungua siku moja, fi athnaihima, katikati ya miezi miwili hiyo, walau liudhrin, lau hata kwa udhuru, kanisianin, kama vile kusahau, au maradhin, au kwa maradhin, au safarin, au safari, batala ma swamahu, yamebatilika yale alikuwa amefunga. Wa wajaba alistinafu inda thalatha, itapasa aanze mwanzo. Mathalan, huyu mtu si ameambiwa afunge, kafara lake ni miezi miwili, amefunga siku 38, akapatwa na dharura, labda akasahau au amepatwa na maradhi, malaria kali, nitakiwa aende hospitali, au amepata safari, kuna mahala nitakiwa aende msibani ya hivi na safari ni ndefu, akafungua. Amefungua kati ya mwezi huu uliyepita na mwezi katikati yake, basi amefungua siku hii siku moja, basi hizi zote zinakuwa zimepita bure, atakuja kuanza moja. Umeelewa? Hii sharti yake ni shaharaini mutatabiaini, mbele ya maimamu watatu. Wakala Malik, ujue Imamu Shafi yuko ndani hapo eh? Wakala Malik, wamesema Maliki, in aftara li ghairin udhuri, akifuturu pasina udhuru, batala masamahu, atakuwa amebatilika masiku ambaye ameyafunga. Wa wajaba listinaf, itapasa aanze upya. Wa in aftara liudhuri, lakini kama atafuturu atafungua kwa udhuru, fala. Sawa, husi amepata udhuru bana, ameumwa, ameumwa au amepata safari, basi Imam Maliki peke yake ndio anasema kwamba hatoanza upya, lakini kama atafungua tu hana udhuru wowote akafungua, ndio ataanza upya. Fa in lam yastati', akitoweza, fa it'amu 60 miskina, kama hawezi kufunga siku 60 atalisha maskini 60. Waqala Malik, amesema Imam Malik, hiya ala takhyiri fil jamii, naye atakuwa katika ya kuchagua katika hukumu zote, bimaana kuacha huru mtumwa au kufunga au kulisha. Wal it'amu indahu aula, na kulisha mbele zake ni bora kwa Imam Malik Wa hiya ala zawjin inda Shafi'i, naye hukumu hiyo ni kwa mwanaume mbele ya Imamu Shafi. Wa inda thalatha, Na mbele ya wamaimamu watatu, ala alfa'ili wal maf'uli, fa'ili na mafuuli, mfanyaji na mfanyiwa, sawa, mtendaji na mtendewa, sawa. Almar'atu huwa almaf'ulu, eh? Hapo inapasa wote. Wala kafaratan bi ifsadi saumi ghairi Ramadhani ijmaa, hakuna kafara kwa kuharibu saumu isiyekuwa nini? Ramadhani. Yani mtu, yani saumu nyingine isiyekuwa Ramadhani, eh? Fa in jamaa fi yawmaini min Ramadhani, na akimwingilia mke wake siku mbili ndani ya Ramadhani, lazimahu inda thalatha, italazimu mbele ya maimamu watatu kafaratani, kafara mbili. Wahia arrajihu, na kauli hiyo ndiyo ina nguvu inda alhanafia, mbeza Imamu Hanafi. Au jamaa fi yaumin maratain, au ame siku hiyo hiyo moja akamwingilia mke wake mara mbili, lam yajibu bilwati thani, haitopasa katika ule wati wa pili kafaratun inda thalatha, mbele za maimamu watatu. Hii hapo ujue Imam Shafi yupo, eh? Hiyo hapo Imam Shafi yupo, si ndani ya Ramadhani, yani labda mwezi 7 amekutana na mke wake mchana, atakuja kufunga hizo siku 60. Sawa. Kwanza atailipa ile siku kwanza, atailipa alafu hizi ndio ziendelee, sio? Haya, baada siku ya 7, ya 8, ya 9 akaja akakutana na mke wake tena, atatoa mara ngapi? Kafara mara ngapi? Mara mbili. Haya, akasema sasa, akaja na hii kauli nyingine, siku hiyo hiyo amefanya mara mbili. Kuna utofauti hapa, eh? Kuna utofauti wa yani mtu amekutana na mke wake mwezi wa Ramadhani mara ngapi? Siku tofauti tofauti. Hiyo itapasa atoe kafara mara ngapi? Mara mbili. Ikitokea sasa siku hiyo hiyo, yani labda asubuhi amekutana na mke wake saa 9, saa 9 tena akarudi tena, basi itapasa kafara ya ile ya mara ya kwanza. Hii mara ya pili inakuwa haipo. Sawa, sijui kama mmeelewa. Kwa hiyo anasema lam yajibu bilwat'i thani kafaratun inda thalatha. Wa qala Ahmad, amesema Imamu Ahmad, in kafara
In kaffara anil ula
in kafara anil ula lazimahu lithani
kafaratun ukhra,
kafaratun ukhra. Akifanyaje?
kaitolea kafara ile
Akitolea kafara ile ya kwanza, basi tamlazimu hii ya ngapi? Ya pili, kafara nyingine. Wa illam yukaffir anha fakafaratun wahida.
sawa.
Sawa. Wattafaqa thalatha, wameafikiana watatu, ala anna alwat'u
Almautuatu
almawtu'atun mukriha, sivyo? Yani kule kuwatii kwa kutezwa nguvu, au naima, au mwenye kulala, yufsidu saumaha, yafsudu saumaha, inaharibu funga yake, au yalzamu alqadha, na itamlazimu kulipa qadha duna alkafara, kinyume na kafara. Huyu aliyefanyaje?
mafuuli huyo
Huyu aliyekuwa
ametezwa nguvu
ametezwa nguvu au amelala.
au amelala.
Yeye alikuwa amelala alafu anakuta Waqala Shafi'i, haya yanayosema yametokea, hayawezi kusema ambayo ya vitu havijatokea, kwa sababu bado havijakufika wewe, ndio unaona kama vigeni. Subiri vikutokea, alafu ndio ujue utatoaje hukumu. Waqala Shafi'i la yufsidu saumaha, haiharibu funga yake. Sawa. Wa ala alfa'ili, Lakini juu ya mwenye faili kafara. Huyu faili tu ndio atafanyaje? Atatoa kafara, sio yule mafuuli, yule mtendewa yule yeye haimuhusu. Kwa Imamu Shafi Kafaratun wahidatun inda thalatha wa inda Maliki, mbeza Maliki alaihi kafaratani, watatoa makafara mawili. Wa anha, anhu wa anha, anhu wa anha, kwa huyo mwanaume na kwa huyu mwanamke. Walau jamaa nasia, lau amemwingilia mke wake kwa kusahau, nasia lisaumihi lam yabtul, haitobatilika inda Abi Hanifa wa Shafi'i. Si amesahau kwamba amefunga alafu akakutana na mke wake, saumu yake inaendelea. Waqala Malik, amesema Imam Malik alaihi alqadha, atalipa qadha duna alkafara, kinyume na kafara. Waqala Ahmad alaihi, Imam Ahmad amesema alaihi alqadha walkafara, atafanya vyote viwili. Walau talaa alfajru, lau imechomoza alfajiri, wa huwa mujami, hali ya kuwa yeye ni mwenye kumwingilia mke wake. Qala Abu Hanifa in nazaa fil hali, akitoa kisu kwenye hala pale, swaha saumahu, imeswihi funga yake. Sawa. Alfajiri na chimbuka, ye bado amelala, yuko ndani, lakini akitoka pale pale. Haya ni masomo ya dini eh? Kuna mahala ambapo pafumbiwe fumbiwe, lakini kuna mahala ndiko tueleweshwe. Sasa kueleweshwa ni hivi, yani mtu ameamka asubuhi ile alfajiri inachomoza, kisu kiko kwenye hala. Si umenielewa Baba Alima? Inna zaa fil hal, kama atachomoa kile kisu wakati ule ule, fil hali swaha saumahu, funga yake imeswihi. Fa inistadama lazimahu alqadaa duna alkafara, lakini akakiacha kisu kikaendelea kuwepo kwenye hala mpaka alfajiri hiyo imechomoza, basi atakuja kulipa qadha kinyume na kutoa kafara. Huyo ni Abu Hanifa. Waqala Shafi'i, Imam Shafi anasemaje? Wa Maliki, na Maliki anasemaje? In nazaa fil hali, akiondosha pale pale, fala shay'un alayhi, sawa, hakuna hukumu yoyote hapo. Inistadama lazimahu alqadhaa wal kafara, akiendelea kukiacha kisu kiko kwenye hala, basi ni juu yake kulipa qadha na kafara. Waqala Ahmadu alayhi, Imamu Ahmad anasema alayhi alqadha wal kafara, atatoa vyote viwili mutlaqan, kwa hali yoyote, nazaa au istadama, yani aliondosha, alikitoa kisu kwenye hala au aliendelea kukiacha. Wakhtalafu fi man nadhara, lakini wamekhtalifiana fi man nadhara, kwa yule ambaye ametizamu au tafakara au amefikiria, faamna, akatokwa na manii. Hapa maimamu wamekhtalifiana kwa mtu ambaye ametizama. Ametizama nini? Ametizama kile ambacho kinamvutia au akafikiria, akavuta hisia, mvua ikanyesha. Faqalat almalikiya, wamesema wafuasi wa Imam Malik alayhi alqadha wal kafara, atalipa qadha na kafara. Intamada, lakini kama alifanya kusudi. Wakanatin adatuhu, na ilikuwa ni ada yake alinzalu bihima, sawa, ilikuwa ni ada yake Mvua kunyesha kwa viwili hivyo, yani ada yake yeye ilikuwa akitizama labda mwanamke hivi hajajistiri vizuri na hivi, yeye mvua inanyesha. Au akikaa akifikiria hivi, akimfikiria mke wake, hapa ni mke wake ujue, amfikiria ingekuwa sasa hivi hapa na shikwa shikwa shingo, mvua imenyesha. Kama ni ada yake huwa hivyo. Au salamatan taratan, au saa zingine anaweza akafikiria, yani akamtizama mke wake namna anavyovutia, au akamfikiria yuko mbali. Saa zingine huwa mvua ikanyesha na saa zingine mvua hainyeshi. Sijui mmeelewa msemo huo. Narudia, wa in kanat aadatuhu al-inzalu bihima au salamatun taratan wal inzalu ukhra, yani na mvua kunyesha wakati mwingine. Wa amma illam yatamadda, kama hakufanya kusudi, au kanat aadatuhu salama, au ada yake ilikuwa tu hata akifikiria mvua hainyeshi, fa alayhi alqadha, atakuja kulipa tu qadha duna alkafara, pasi na kafara. Waqalat ash-Shafi'iyya, wamesema wafuasi wa Imamu Shafi'i. Sawa, hawa wafuasi wa Imamu Shafi'i, nani ana kitabu kile niliwapa kile Alfaraju Ba'da Shidda? Unacho? Kiko karibu, si unaweza kukichukua chapo na mkakilete. Tukisema Shafi'iyya, wafuasi wa Imamu Shafi huwa wakina nani? Sawa, ili muwatambue, na hawa wanatakiwa wanafunzi wote muwahifadhishe. Waelewa jamaa? Ehe, tukisema Shafi'iyya ni tofauti na kusema qala Shafi'iyu, amesema nani? Imamu Shafi. Na ni tofauti kusema qala Shafi'iyya. Shafi'iyya ni wale wafuasi, na ni tofauti kusema qala Maliku na qalati Malikiya, qalatin Hanafiya, qalati Hambaliya, ni tofauti na kusema hivyo. Anasema qalati Shafi'iyya la yufsidu sawma, haiharibiki funga, ila idha kanat adatuhu, ile ikiwa ni ada yake, al-inzalu bihima, mvua kunyesha kwa viwili hivyo, wa alayhi alqada'u duna alkafara. Wa qalat alhambaliya wa qala alhanabila, wamesema wanafuasi wa nani? Wa Imamu Hambali, yufsidu saum bitikrari nadhar, kwa kule kurudia rudia, kwa kule kuendelea kutizama, la bitafakuri, si kwa kufikiria. Yani yeye mke wake amepita pale, jamani, hapa tunazungumzia ni mke. Sasa ikiwa sio mke wako, si ndio kabisa? Tunaangalia kakaza macho, utaangukia mferejini wewe. Waqalatil Hanafiya, waqalatil Hanafiya, wamesema wafuasi wa Imamu Hanafi Abu Hanifa, la yadhuru, haidhuru, wa indawa man nadhar, hata kama atatizama muda mrefu, walfikr watafakuri, walfikri, na kufikiria. Yeye huyo amesema yote hakuna bwana. Wakhtalafu fi man anzala biqublati, wamekhtalifiana kwa yule ambaye amembusu mke wake au lamsu au amemgusa. Faqalat almalikia alayhi alqadha, wafuasi wa Imam Malik wanasema atalipa qadha, walkafaratun, na kafara mutlaka kwa hali yoyote, tamada am la qasdu, alikusudia, alifanya kusudi au hakufanya kusudi, ladhatan am la, wakati anafanya hivyo alipata ladha au hapana. Min adatuhu Min adatuhu al-in'adhi, hivyo
Al-indaadu kusudia hivyo
Amla au hapana, kukusudia hajakusudia. Amla sawaun, ni mamoja, kanatil qubla fil fami au ghairihi, ni mamoja alimbusu mdomoni au sehemu nyingine, kambusu shingoni, kamgusu mkono. Haya, waqalat alhanafia, wamesema wafuasi wa Imamu Abu Hanifa walhanabila alayhi alqada'u duna alkafara. Waqalat ash-shafi'iyya, wamesema wafuasi wa Imamu Shafi illa
al-inzalu
al-inzalun bilqubla, mvua kunyesha, yani kuteremsha manii kwa kubusu, walamsi na kugusa, bila haili, pasi na kizuizi. Yani pale ulipoenda kumbusu hakuna kizuizi, au ulipomshika. Walau bila shahawa, hata pasi na matamanio. Muftirun, atakuwa ni mwenye kufungua. Wa alaihi alqadha'u duna alkafara. Walau qabbala fa'amdha, lau alibusu akatokwa na madhi. Kuna vitu vitatu vinafanana fanana, lakini utokaji wake ni tofauti. Kuna manii, kuna madhi na madii. Sasa haya ni madhi. Haya madhi huwa yanatoka pale mtu anapokuwa anafikiria fikiria nyumbani, au anaongeongea habari fulani hivi, akatoka kidogo, huwa akatoka. Sasa amembusu akatokwa na madhi, lam yuftir, anakuwa hajafungua. Inda Abi Hanifa, kwa Imamu Abu Hanifa wa Shafi'i na Imamu Shafi'i. Waqala Ahmad, Imamu Ahmad anasema yuftir wa huwa almashhur, atakuwa amefungua, na hilo ni mashuhuri min madhhabil Maliki, kwa Imam Maliki. Maana wao wawili pia wamesema anafungua. Walau qa'an amida, lau amejitapisha makusudi, aftara inda thalatha, atakuwa amefungua mbele ya maimamu watatu, amejitapisha mwenyewe. Wa in qalla, ijapo hata kidogo. Waqala Abu Hanifa la yaftir, Imamu Abu Hanifa anasema atakuwa hajafungua ila in yakuna mil'a fihi, ila kama yatakuwa yamejaa mdomoni hayo matapishi. Fa in rajaa hamda, na akayarudisha kwa makusudi, au ghalabahu, au yalimshinda, fa alaihi alqada'u, atalipa qadha wal kafara inda Maliki, wa alaihi alqada'u faqat inda thalatha.
wa in ghalabahu
Wa inna ghalabahu alqai'u, na yakimshinda matapishi, yani yenyewe yametoka tu, yani yamemshinda akawa anataka kutapika, lam yaftiru inda al-arba, atakuwa hakufuturu, hakufungua mbele ya maimamu wanne. Yani yeye nini ile anajisikia kutapika, anajisikia kutapika, ikamshinda basi akatapika, basi atakuwa hajafungua. Masala mengine tutakuja kuendelea. Wakhtalafu fima idha rajaa shay'un minhu, wamekhtalifiana katika kile ambacho lau atarudisha kitu katika yale matapikwa yale akarudisha. Tutakuja kuona ni namna gani. Kitabu hichi ni muhimu sana. Al-Sheikh Al-Mustafa, nani huyu? Sheikh Fadil, sawa, Sheikh Muhammad Amin Al-Kurdi, Sheikh Muhammad Amin, huyu mwanachuoni alitutengenezea na akatuwepesishia sana. Alituwepesishia sana Sheikh Muhammad Amin Al-Kudri.
Mwenyezi Mungu amlipe kheri inshallah. Aha. Sasa nilikuwa nataka niwape faida hapa kidogo. Tukisema Shafi'iyya, tukisema Ashafi'iyya, huwa tunawakusudia wakina nani? Sawa. Sasa nitakuwa wahifadhiwe wanafunzi, mwahifadhishe wawe wanawajua. Ya hawa wakisema basi kauli zao ni mu'tamad, kauli zao ni mu'tamadu, muhimu sana. Haya, wakati tunaangalia angalia huku kuna swali ni hawa hapa, anasema istalaha Shafi'iyya, wamepatana Shafi'iyya radhiyallahu anhuma, anna al-imama Nawawi, kwamba Imamu Nawawi wa Rafi'i, hawa maimamu wakubwa ambaye ni muhaqiq katika madhhabu ya Imamu Shafi ni hawa wawili, Imamu Nawawi na Imamu Rafi'i. Sawa, Imamu Nawawi na Imamu Rafi'i. Sasa idha ta'arradha lilhukmi, itakapokuwa imetatiza hukumu, falmu'tamadu ma qalahu, kauli mu'tamad ni itakayesemwa na Imamu Rafi'i na Imamu Nawawi, bisharti, lakini kwa sharti alla yujmi'a muhaqqiqu kalamihima ala annahu sahawun, isikusanywe kwamba ikahakikiwa kwamba kwa maneno yao kuna nini, kuna kusahau, kuna sahau. Lakini wa idha ikhtalafa, wakikhtalifiana hawa wawili, Imamu Nawawi na Rafi'i, wao wawili wakakhtalifiana, falladhi yurajjahu huwa qawlu limamu Nawawi, lile ambalo litakuwa na nguvu, litakuwa lina nguvu, itachukuliwa imamu ya nani? Liiddati asbabi, kwa sababu nyingi. Kuna sababu nyingi ambazo zina wa annahu, na kwamba yeye kwa mambo yalivyo, idha lam yakun lilimamu Nawawi kalama, pakitokuwa na Imamu Nawawi hajasema maneno yote fi masala ma ujida lilimamu Rafi'i, yale ambayo yamepatikana kwa Imamu Rafi'i fiha kalamu falmu'tamadu kalamu Rafi'i, hapo maneno ya Imamu Rafi'i yatakuwa na nini? Na nguvu, ikiwa hakuna kauli ya nani? Ya Imamu Nawawi. Sawa, Imamu Nawawi hajasema, ndio kasema yeye tu, basi maneno yake yatakuwa na nguvu. Thania, maana ya pili, ile ilikuwa ni maana ya awali, eh? Sawa, awala maana li'timadi, maana kaunihima ala ghairi mu'tamadi min alulumi anna almuhaqqiq, kwamba wale muhaqiqi kalama Rafi'i, ambaye ni wanahakikisha maneno ya Rafi'i wa Nawawi, humul umda, na hao ndio nguzo fi fahami kalami Rafi'i wa Nawawi, katika kuyafahamu maneno ya Rafi'i na Nawawi. Wa hum kathirun, nao ni wengi. Walakin man ashharuhum, isipokuwa kwamba wale ambaye ni maarufu wao, alladhina lam nasma' bidhuhuri ahadin, ambaye hatukusikia kudhihiri kwa yoyote, baadahum, baada yao, fi tabaqatihim, katika ule mpangilio wao, katika tabaka yao. Wahum Sheikhul Islam Zakaria al-Ansari, huyu ndio wa kwanza. Nani? Sheikhu al-Islamu Zakaria al-Ansari. Namsema Sheikhu al-Islami Zakaria al-Ansari, huyo ndio wa kwanza. Hawa ndio muhaqiq. Aya, wa pili Wajalalul Mahalli, sema Wajalalul Mahalli. Jalalul Mahalli mwana wa chuoni mkubwa sana. Wajalalu Suyuti, sema Wajalalu Suyuti, huyo watatu eh?
Wangapi? Wal Imamu Ahmad, sema tena, wal Imamu Ahmad bin Hajar al-Haytami, bin al-Hajar al-Haytami waramliyu, na Imamu Ramli, wa waliduhu, na baba yake, wal Khatibu Shirbi, wal Khatibi Shirbini, wal Khatibu Shirbini, wa ibn Ziyad, wa ibn Ziyad al-Yamani, wa Abdullah bin Umar ba Makhrama, wa ghairuhum, na wengine wasiyekuwa hawa. Hawa wako wangapi? Wako 9. Hawa ndio Shafi'ia. Ukisikia qala Shafi'ia,
Huyo sasa nani
huyu ni Ibn Umar ba Makhrama. Hapo ilivyoandikwa unaweza kusoma ya kwako hapo. Wa Abdullah bin Umar, Abdullah bin Umar ba Makhrama.
Na huyu Ahmad bin
Huyu Ahmad bin, huyu ni Ahmad, huyu ni al-Imamu Ahmad ibn Hajar al-Haytami, Haytami.
wal Khatib Shirbini
Wal-Khatibu Shirbini, wal-Khatibu Shirbini, ni Shirbini. Hawa ndio, hawa ni muhaqiq Rafi'i na Nawawi.
muhaqiq wa Imam Rafi wote.
Yani ndio hawa wanakuja wanaungana sasa na kina Imamu Nawawi na, lakini mu'tamadu wakisema Imamu Nawawi na Rafi'i, wakikhtalifiana wenyewe Imamu Nawawi na Rafi'i, tutamtanguliza Imamu Nawawi.
Yani hao ndio muhakiki wao.
Hao ndio muhakiki wao.
Na huyu mwingine Jalalu Mahali na Jalalu Suyuti. Sijua kuna Jalalaini
Ndio akina Jalaleni.
Na Zakaria.
Ambaye Jalalul Mahalli na Jalalu Suyuti, ile Jalaleni ile tafsiri ina maimamu hawa. Yule alianza Suratul Fatiha mpaka Suratul Kahfi.
Ndio yupi?
Sawa? Al-Mahalli. Suyuti ndio akaja akaanza kuanzia Suratu Maryamu mpaka Nas. Ndio asema Jalalaini, ndio hawa kina Jalalu wawili hawa, Jalalul Mahalli wa Jalalu Suyuti. Sawa. Kwa hiyo hawa wanaposikia qala Shafi'iyya, huo unajua, na hawa natakiwa waweke kichwani, usibabaike. Allahu wa rasuluhu a'lam. Kuna swali?
Huyu Zakaria al-Ansari huyu ni Ibn Taymiyyah, huyu ni mwingine.
Hapana. Kwani yule anaitwa nani? Huyu ni Shafi'i. Zakaria Sheikhul Islam Zakaria al-Ansar. Yule ni Shafi'iyya. Sawa. Yule ni Shafi'i. Yule ni mfuasi wa Imam Shafi. Naam, kuna swali? Na dakika 8 sasa. Tuishie hapo au sio? Mwenyezi Mungu atuhifadhi inshallah, Mwenyezi Mungu atupe fahamu na Mwenyezi Mungu atujalie kuwa ni miongoni mwa waja wake wema, atupe mwisho aliyekuwa mwema. Wasamehe mazee wetu waliotangulia na walio hai na wazazi wetu na mashehe zetu. Na hawa tuliyewataja mashehe hawa, Mungu atupe baraka zao. Rabbana anfa'na bima 'allamtana, rabbi 'allimna alladhi yanfa'una, rabbi faqihna wa faqihi ahlana wa qarabati lana fi dinina ma'a ahli al-qutri untha wa dhakar, rabbi wafiqna wa wafiqhum lima tartadhi qawlan wa fi'lan karama.
Warzuq al-kulla halalan daima wa akhilati ya ulama nahadha bil khairi wa nukfa kulla shar. Rabbana aslih lana kulla shun wa akhir bir ridha minka al-huyun wa khudh anna rabbana fik أن تأتينا رسل الماء وغفر السر أنت أكرم من ستر. وصلاة الله تعشى المصطفى من إلى الحق دعانا والوفا بكتاب فيه للناس شفاء وعلى الآل الكرام شرفا وعلى صاب المصابيح الهرر عالما سر وأخفى مستجيب دعواتي. رب فهمنا علوما برسول الله وحلل عنا المشكلات. الحمد لله.